Mhudumu wa baa moja iliyopo maeneo ya Tabata Dampo jijini Dar es Salaam aliyefahamika kwa jina la Selina Riziki ameuawa kinyama na mtu anayesemekana kuwa alikuwa ni mpenzi wake. Imeelezwa kuwa Selina hakuonekana kwenye baa hiyo tangu Aprili 27 mwaka huu, ndipo wafanyakazi wenzake pamoja na majirani walipoanza kuchukua hatua za kumtafuta na hatimaye kuukuta mwili wake katika chumba cha mpenzi wake maeneo ya Tabata Kinyerezi jijini Dar es Salaam. Mwili huo waliukuta ukiwa umeanza kuharibika, kwani tayari ulikuwa umetimiza takribani siku 9 tangu afariki dunia. Waandishi wetu Isa Mnali na Richard wamefika kwenye baa hiyo na kuzungumza na majirani ambao wamesimulia tukio hilo lilivyotokea.
Jina langu naitwa Nicodemus Mgalu, ninafanya kazi Tabata Dampo, ni jirani na baa ya Muso. Kuna tukio limetokea hapa jirani, kwa sababu kuna kaunta tulikuwa tumuone toka tarehe 27 asubuhi. Baada tulivyokuwa tumuone asubuhi, tukafanya utaratibu wa polisi. Polisi wakatuambia subiri ndani ya masaa 48 tuanza kufanya kazi ya polisi. Kutoka hapo tukaanza kumfuatilia, tukawa tumuone. Baadaye tukagundua alikuwa na rafiki yake wa kiume ambaye ni jirani hapa hapa, ambaye naye pia tulikuwa hatumuoni. Ikabidi tufuatilie. Baada ya kufuatilia tukawatafuta ndugu zake na yule jamaa. Baada ya hapo yule bwana tukawa haonekani, hata kule anakokaa pia alikuwa haonekani. Tukatafuta ndugu zake. Ndugu zake walivyotafutwa na mwenye baa, ikabidi waende polisi Stakishari. Sasa kwa matukio ya huko mimi sikuenda kuhudhuria, lakini tukio ambalo tunalijua sisi hapa ni kutoweka kwa binti ambaye anafanya kazi hapa baa ya Muso. Kwa hiyo sisi ni majirani, tumeshuhudia kwamba baada ya siku toka tarehe 27 mpaka tarehe mwili upatikana tarehe Jumaa ngapi? Upatikana leo tarehe ngapi?
Endelea tu.
Maana mwili upatikana ukiwa umeshaharibika, umeshakaa siku 9, ambao ndugu jamaa zetu walikuwa kunani kushuhudia kule. Umeona? Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuna msiba, tunatarajia kuusafirisha mwili kuupeleka Same leo mchana. Inavyosemekana tunasubiria taarifa kutoka mochwari kwa sababu walipeleka mochwari. Kwa hiyo sasa hivi polisi wako wanafanya postmortem kule Muhimbili.
Mwili wake ulikutwa wapi?
Ulikutwa Kinyerezi
Nyumbani kwa nani?
nyumbani kwa huyu mwanaume ambaye sasa tunajua kwamba kama amenyongwa au amekuaje sisi hatujui.
Na huyo mwanaume amepatikana au
Mpaka sasa yule mwanaume hajapatikana bado.
kwa amekimbia?
Amekimbia ndio.
Asante sana. Mama dada alikuwa anaitwa nani mwanamke?
Dada tulikuwa tunajua kwa jina la Selina.
Na yeye
Huyu tunajua jina la Bobu. Jina lingine hatulijui.
alikuwa anafanya kazi gani hapo ndani?
Alikuwa na dada ni counter wa bar.
Mimi ni mlinzi.
Ehe, unaweza ukatuelezea tukio lilisikiaje?
Tokeo nimesikia ilikuwa tarehe 27. Tumefunga hapa baa saa 6 usiku.
Ndio.
Kuamkia tarehe 28 mtu hajapatikana. Bosi akaja asubuhi akauliza, akaita bodaboda akafuata nyumbani kwake huyu dada hajapatikana. Ndio tumekosa siku hiyo mpaka leo. Tumehangaika hizi siku zote hajapatikana mpaka akaja kupatikana juzi tarehe 5.
Unaitwa nani umesema?
Anaitwa Samuel.
Samuel nani?
Samuel Tobiwa.
Ni mtu hapa karibia na jirani, yani alikuwa ni jirani yetu, ni mtu peace, ni mtu hivyo. Tarehe 26 kuamkia tarehe 27 hatukuweza kumuona. Tukashtuka, tukaanza kwenda polisi, tukaenda polisi. Polisi wakasema mpaka masaa 48. Tukasubiri masaa 48, tukaenda tena tukaripoti. Wakasema yule ni mtu mzima, hawezi kupotea.
Hivyo tukawa tunahangaika tu kama ndugu zake, marafiki zake, tunahangaika huko na kule.
Naitwa Nambawala, tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.